Lakini litakunu shuhada.
Wa hadisi wapokezi wema. Kwa yenu matusi, Muhammad, Muhammad Rasul.
Ukati na kati katika Uislamu. Na ni kibla, lakini na wao maisha yao yawe ni kibla chetu pia. Lakini wanatutaka na sisi tuwatizame ni kibla, maisha yao yawe ni kibla kwetu. Nikuwa sasa ni ka Marekani kadogo na mahema, kisha haya mahema yakaja kuondolewa, mtume akabaki hapa. Ulimwengu una tatizo sasa hivi la masala ya mapenzi ya jinsia moja. Sio mila ya Kiislamu, sio mila ya Kikristo, sio mila ya Kiafrika. Watu wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana. Kwa hivyo ni jambo la aibu sana katika jamii zetu, lakini kwa sababu ya utawala wa kitamaduni kutoka katika nchi za kimagharibi, hili jambo limeanza kuingia kwa kasi sasa. Vyombo vya habari vinatangaza sana matukio haya, na watu wa huku kwetu sasa wameanza kujidhihirisha katika vyombo vya habari, hasa katika social media, kuonesha kwamba yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Kama hatutokemea viongozi wa kidini wa madhehebu zote, viongozi wa kisiasa na wengine, kama hatutokemea, hili jambo litastawi, litakuwa, tutapoteza vizazi. Kwa sababu kama tukiwa hatuna wanaume ila wanaume wanaoolewa, hatuna wanawake wanaotaka wanaume, basi binadamu hawezi kuendelea kuwepo.
Sisi kusherehekea mazazi haya matukufu, lengo letu kubwa ni kufikishia ulimwengu waweze kumfahamu, waweze kumuelewa, waweze kumuiga, waweze kumfata, kwa sababu amekuja na maadili ambayo kwamba ni maadili mema ambayo hayachupi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja kueleza ni vipi utakavyoishi na maskini, ni vipi utakavyoishi kuishi na watu wasiojiweza.
Against lesbianism, I'm against homosexual, na ni wajibu wetu kama viongozi kutoka juu, national government and county government, to fight against those two vices. Otherwise support, and there's no single day we'll ever support such behaviors.